Maisha yako utakuwa na amani. Haijalishi na cheo, haijalishi na mume ama mke, haijalishi na pesa huna pesa, haijalishi na degree ama huna degree, lakini ukiwa na Yesu ndani yako unacho kila kitu. Na Mungu anataka viwango, viwango anavyotaka umtangulize Mungu. Hebu sema kumtanguliza Mungu. Mfanyie Mungu ibada sio kwa kulazimishwa. You are not a baby kwamba mtu akubebi sita kupeti peti. Unajua, njoo njoo mama. Mnapochumbiana, wakati mwingine sasa sio karibu na wana. Una kupeti peti, yetu peti hivi. Unabebeza bebeza tu ya I love you. Unajua. Sawa eh? Sasa hata labda kuna siku labda hajala kila alichotaka, amekasirika kidogo au anajisikia vibaya, ila no, don't worry baby, don't worry. Sasa wewe mshirika unataka tukupeti peti hivi? Wewe hutakiwi uwe pete. Wewe unatakiwa ujitolee kwenda kwa Yesu. Asante Mungu akubariki. Yaani unataka ubembeleze bembelezwe. Muulize mwenzako akubembeleze nani wewe? Yaani Yesu amekuokoa kwa neema. Mzee wetu hapa vijana, kuna vijana wangapi wanavuta bangi? Lakini Mungu amekuepusha kwenye bangi. Kuna vijana wangapi sasa hizi wanalia, tunawaombea Mungu awalete nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina. Kuna kina mama wa wanawake wangapi leo wanalia? Nilikuwa nasikia mtu mmoja juzi kaachika siku mara tano. Mara tano, maana kuna muona huruma, dada nzuri tu, lakini achika leo anachika leo ugomvi nini? Kuna familia zingine shida, mateso. Lakini kama Yesu amekuokoa uko salama. Mche Mungu, mweke mbele. Mwaka huu Mungu amesema hivi, mambo mapya yatachipuka katika maisha yako ili